Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume kipenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka nikupe faida juu ya huu mti hapa ambao unauona hapa mbele yako. Huu mti unauona hapa, huu unaitwa mkomamanga. Na ni moja ya miti maarufu sana na kwenye zile kaswida zile watoto wa madrasa, sijui wapiga kula daku utasikia komamanga tunda la peponi sijui nini. Basi huo mkomamanga unaosifiwa kuwa ni tunda la peponi, sio kama ni mti huu, ila ni miti aina hii, kwa sababu tunda la peponi kuitwa komamanga sio maana yake mkomamanga wangu huu ndio umeota peponi. Upo duniani, lakini ni katika matunda yatakayoliwa na watu wa peponi, watastarehe sana. Sasa huu mti ni moja ya miti yenye siri nyingi sana, huu mkomamanga. Miongoni mwa tabia za mikomamanga, kwanza, kama nyumbani kwako hupendi wageni, basi usiupande mkomamanga. Kama wewe nyumbani kwako sio mtu unayependa wageni, yani hupendi kutembelewa tembelewa na watu, basi usiupande. Kwa nini? Tabia ya huu mti huwa unaita wageni, yani mti ambao una tabia ya kuitisha wageni kuwepo tu nyumbani kwako. Sasa unaweza ukasema mbona mimi nyumbani kwangu upo alafu wageni wachache? Sio wageni lazima watu wafunge safari kutoka mikoani kuja kwako. Wanaweza tu kuwa wageni ambao wanakuja nyumbani kwako, lakini majirani tu wakawa wanakutembelea tembelea, ukaona kama una bahati ya kupendwa na majirani na hivi kadha kadha kadha, basi hiyo peke yake inatosha kukufanya kuwa ni mtu ambaye unatembelewa. Sio ajabu pia ukakuta watoto wa jirani wanapenda kuja kucheza kwako, majirani wanapenda kuja kuongea kwako na hivi. Na kama watoto wa kike wale ndio unaweza kukuta sio mbea, lakini umbea wote wa mtaani ukawa unaujua. Wanakuletea tu, umekaga nyumbani, basi wewe kwako kama ndo kituo cha television tu, maripota wanaleta habari za mtaani kadha. Basi huu ni mkomamanga. Miongoni mwa maajabu ya mti huu, nataka nikueleze kutokea chini mpaka kufika juu ya huu mti. Jambo la kwanza, huu mti huwa una mizizi, na mizizi yake ni kama hivi unavyoiona hapo. Hiyo ni mizizi, hii ni mizizi ya mkomamanga. Sasa hii mizizi ya mkomamanga, ukichukua hii mizizi upande huu wa mashariki na upande ule kule wa magharibi, mizizi hiyo ukaikausha pasipo kuianika juani, ukatwanga upate unga wake. Ule unga ukachanganya kwenye mafuta ya nazi au mafuta ya mzaituni, ukawa unapakaa. Basi ni mvuto mzuri sana katika, yani ni mvuto unakufanya uwe ni mtu unayependwa na kila anayekutazama. Mtu akikutazama anakupenda, yani unakuwa ni mtu unayependwa. Unakuwa ni mvuto mzuri sana zaidi ya huo, sijui umesema mosha fedha sijui nini, hivyo vitu haviingii kwenye mti huu. Unaona? Ni faida moja ya hatari sana, ni mvuto wa hatari mno. Hata mabosi kama wanakuchukia chukia kazini, sijui biashara huonekani, basi wewe tumia tu kwa unapaka usoni kila siku asubuhi, utaona matokeo chanya. Unakuwa mtu mwenye kupendwa sana na watu. Alafu kisha kuna fimbo yake sasa, ambapo unakuta labda mti kama huo hapo. Huo mti wake unaweza ukauchukua mti wa mkomamanga, alafu unaandika zile abjadi: hawazi, hutui, kalimani, safasi, karshati, thahadhi, ladhaq. Kwa maana abjadi, unaandika zile abjadi. Baada ya kuandika, basi unaweka jina la mtu aliye, kama umeibiwa. Sasa kama umeibiwa, unaandika Allahumma adhibu sariqu matai fulani bin fulani, kwa Mwenyezi Mungu nataka uniadhibie mwizi wa mali ya fulani bin fulani. Wewe si umjui na umeibiwa. Alafu utafunga khatamu Suleimani pale chini, alafu ichukue hiyo fimbo Iweke juu ya bati. Sawa, iweke juu ya bati, au kama nyumba yako ya nyasi weka juu ya paa kule, au kaweke sehemu yoyote ambao ni sehemu inapigwa na jua kali, yani jua lote linapiga hapo toka linachomoza mpaka linazama, jua linapiga tu hapo. Basi huyo mtu itakuwa kazi yake ni kutoka jasho mchana kutwa, anamwagika jasho tu, usiku ni baridi hakuna mfano. Asubuhi jua likichomoza tu, asubuhi ikitoka tu ile ni joto, anamwagika jasho mpaka jua linazama. Hata akae kwenye AC yeye ni jasho tu. Unaona? Ni hatari sana kuadhibu wezi. Hii fimbo ya mkomamanga ina balaa, usije ukajaribu. Na ndio maana hutakiwi kuandika kwa mtu ambaye hana hatia. Sawa. Maua ya mkomamanga. Tunatoka kwenye mti, tunakuja kwenye maua. Maua ya mkomamanga. Au tutoke kwenye miti tuje kwenye hivi vitawi sasa, vijiti. Hivi vijiti hutumika kuchongwa kalamu zake kwa ajili ya kuandikia makombe. Makombe yake hutumika sana kwa ajili ya kutegua maradhi ya kichawi, au sana kwa ajili ya kutegulia maradhi ya kichawi na kuchapa majini. Kombe zake hutumika, nani, mti huu ni mzuri sana kwa kuandikia makombe. Unajua hii miti pia, mfano sijui unaambiwa kwenye miti, kwenye biashara, mvuto wa biashara usiandikie mti wa komamanga, kuna miti yake. Unaona, japo mzizi wa mkomamanga ni mvuto kwa mambo hayo. Asa kheri, tuendelee. Ukitoka hapo kuna maua. Bahati mbaya huu wa kwangu hapa hauna maua. Kwa hiyo kwenye maua hatupiti wima, ila maua ya mkomamanga hutumika sana kwa ajili ya maradhi ya homa za matumbo. Kwa ajili ya maradhi za homa ya matumbo pamoja na kusafisha kizazi. Lakini sasa hakuna mtu atakayekuruhusu uende kwenye mkomamanga wake ukapurule maua. Hapa ndio patamu. Ukiwa kwako mwenyewe sawa, chuma maua. Ukishachuma maua basi unaweza ukafanya hivyo unavyotaka, kwa sababu hakuna mtu anayekuuliza, si ni kwako mwenyewe. Lakini kama si kwako basi usilazimishi jambo ambalo haliwezekani. Sasa unakuja katika matunda. Matunda ya mkomamanga. Matunda ya mkomamanga yana mambo mengi zaidi. Kwanza tunda lenyewe, kula tunda la komamanga husaidia kutibu homa za matumbo kama lilivyo ua lake. Na pili, husaidia kuzuia kuharisha. Husaidia kuzuia kuharisha pamoja na sijui function za utumbo, sijui peristalsis, sijui function kitu gani, wenyewe mnajua mliosoma mambo yenu hayo. Kwa hiyo kwa ajili ya mifumo yote ya vidonda vya tumbo, gesi, kiungulia, kitu gani, kutokula pilipili, kutokula pilau, yote inatibiwa na tunda hili. Manake hili tunda utalimenya, alafu utalikausha. Baada ya kulikausha utatwanga upate unga wake, unga wa maganda pamoja na mbegu zake. Maganda pamoja na mbegu zake ukishatwanga, basi ule usembe wake ndio utakaokuwa unatumika kunywea katika uji. Utatumia kunywea katika uji asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Basi mgonjwa atakaa sawa, tatizo la kuharisha litakuwa limetamatika. Hilo ni tunda la komamanga. Kwa hiyo tunda kama tunda la komamanga ni katika matunda yenye mambo mengi mno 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 mno. Unaona? Tunda lina mambo mengi sana, tunda la komamanga, na lina raha zake nyingi. Sasa ukitoka kwenye tunda la komamanga, unakuja kwenye majani. Haya majani ya komamanga hutumika kwa ajili ya kuondosha nuksi. Hutumika kuondosha nuksi. Hutumika kuondosha nuksi, ambapo majani ya mkomamanga unayaponda, lakini baada ya kuwa yamekauka, ila yasikaukie juani. Unatwanga unga wake, ule unga ndio utakaokuwa unautumia kwa ajili ya kukoga.
Ni mujarabu sana kwa ajili ya kuondosha nuksi, mabalaa na mikosi mbalimbali. Sasa huo ndio uchache wa mti wa mkomamanga. Lakini sasa kuna faida ziada ambayo unaiona ile mizizi pale. Nilikwambia kuna mzizi kwa hapa mimi nilipo, kushoto kwangu ndio mashariki na kulia kwangu ndio magharibi, kutokana na nilivyokaa mimi. Sijui na wewe kwako itakuwaje. Kama ni hivyo hivyo hewallah, lakini utakuwa umeshaelewa. Muhimu mashariki upande linakotoka jua, magharibi upande linakozama jua. Unachukua mzizi wa mashariki na mzizi wa magharibi. Nilikwambia kwamba huu mti kazi yake ni kuita, ni mvuto. Sasa kwa mtu ambaye labda mfano unafanya biashara labda ya duka hivi, au mbali na biashara ya duka inaweza kuwa ni mama ntilie kadha, biashara za vyakula, basi unachukua mzizi mmoja kutoka mashariki na mmoja kutoka magharibi, alafu unakata vipande saba saba. Baada ya kukata vile vipande saba saba, unavifunga pamoja, unachukua karatasi unaandika idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Unarudia pale afwaja mara saba, afwaja na afwaja na afwaja, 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 zinakuwa saba. Alafu ifunge ile miti vizuri. Sasa ni vizuri ukapata kitu mfano wa plastiki kwa ajili ya kulamineti ili isije ikaharibika ile karatasi kwa kuoza haraka. Unachimba mbele ya duka lako, mbele ya ofisi yako, au kama ni mama ntilie basi pale kwenye jiko pale kwenye mafiga unapopika pale unachimba pale, alafu ule urefu wa kiganja cha mkono au zaidi, unaifukia ile miti ikiwa wima. Alafu baada ya kuifukia ikiwa wima, basi wewe juu pale panga mafiga yako. Wallahi chakula unaweza kuwa unauza kinaishia jikoni. Siku ikitokea umeweka kwenye mahotpot, yani ikatokea tu hata kama ni chapati ukaweka chapati tatu kwenye hotpot, basi siku hiyo unasema biashara mbaya, lakini vitu vitakuwa vinaishia jikoni. Mimi nite Hakimul Jinni, Chief Nusura El Majid, Mwarabu wa Goba, Salala Omani ndo nyumbani, nikwambie salamu alaikum. Ukiwa umefurahi, umependa, umeelewa, basi usiache kulike.